Au vitabu vya madhehebu yoyote yale ya dini, tutakuta kwamba wale waliomuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao wanamlilia mwezi 10 Muharram, mwezi 10 Muharram katika siku ya Ashura. Wale ambao huwa wanabeba mabango makubwa, wanavaa nguo nyeusi, wanajifanya kama wana huzuni na kulia na kuzimia na kunyima na kuimba nyimbo mbalimbali za huzuni. Ndio hao hao ambao walimuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu, ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Mashia ndio ambao waliomuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Mashia hawa ambao ndio ambao wamemuua Al-Hussein, ndio utakuta wanamlilia mara kwa mara. Tukisoma kwenye vitabu vya historia tunakuta kwamba watu ambao walikuwa wakijiita Mashia zamani, wakijiita Shia Ahlul Bait, wakiwachukia wanaowachukia Ahlul Bait, yani wakitangaza bara, na bali kuwachukia hata wale wasiochukia Ahlul Bait, isipokuwa tu mtu anaweza kumtengenezea skendo kwamba mtu huyu hawapendi Ahlul Bait ili kwa lengo watu wasimpende. Tutakuta wale waliokuwa na hii tabia walikuwa ni Mashia. Mashia. Na zama hizo, katika zama za Al-Hussein na kabla yake kidogo zama za Ali, watu waliokuwa wakijiita Shia Ahlul Bait walikuwa maeneo ya Kufa huko Iraq. Hawa watu walikuwa wanadai kwamba wanapenda sana Ahlul Bait na wanawanusuru Ahlul Bait, lakini ukitazama vitendo vyao vilikuwa kinyume. Wote waliokuwa wakidai kwamba wanawapenda Ahlul Bait ndio ambao walihusika kuwaua Ahlul Bait. Ukitazama kwenye vitabu vya Waislamu, ukitazama kwenye vitabu vya Mashia wao wenyewe ambao waliandika vitabu vya historia, utakuta moja kwa moja kwamba Mashia ni wahusika wakubwa wa kuwaua Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo hii Mashia wa sasa wanajifanya kwamba historia wanaisahau. Wale yale wanayozungumza wakiwa peke yao siyo yale ambayo wanayasema kwa watu. Wakiwa peke yao wanazungumza ukweli, na pindi wanapokuwa mbele ya watu wanataka kutengeneza kwamba kuna mtu fulani ambaye alimuua Al-Hussein ibn Ali kinyume na wao. Wakati wao zama hizo, yani zama za nyuma, hakukuwa na Mashia sehemu yoyote isipokuwa walikuwa wanapatikana maeneo ya Iraqi. Sasa tuviangalie vitabu vya historia. Tukitazama katika vitabu vya historia tunakuta Mashia, na hilo ndio jambo la kwanza, walimuita Al-Hussein, yani Mashia waliokuwa Kufa. Yani hapa duniani hakuna Mashia, yani hakuna sehemu yoyote kuna Mashia. Irani hakuna Ushia. Ushia unapatikana Kufa, katika eneo dogo katika sehemu ya Iraq, tunaweza kusema hata Basra pia. Sasa lakini sehemu kubwa ambayo ilikuwa na Mashia ilikuwa ni sehemu ya Kufa. Tayib, Kufa, baada ya kufa Muawiya radhiyallahu anhu, watu wakawa wanampa bai'a mtoto wake Yazid, na wengine wakagoma kutoa bai'a. Miongoni mwa watu waliogoma kutoa bai'a na kama labda watatoa baadaye au wataitoa kwa uwazi au maila dhalika, na nyudhuru mbalimbali walizozitoa, na au kama hawamwafiki Yazid kuwa ni mtawala, alikuwa ni Al-Hussein ibn Ali na wengine wakina Abdullah ibn Zubair. Sasa Al-Hussein ibn Ali wakati yuko Madina akaambiwa, njoo utoe bai'a, njoo utoe bai'a. Al-Hussein ibn Ali akawa amekimbilia Makka, akamwambia mimi bai'a yangu nitaitoa kwa uwazi, lakini baadaye akakimbilia Makka. Alipokwenda Makka, akafika Makka, mara barua zikaanza kumiminika. Watu wa Iraqi, watu wa Kufa wanamuita Hussein, wanamwambia kwamba Hussein, njoo tukupe bai'a hapa. Sisi huyu Yazidi hatujampa bai'a. Wewe utakapokuwa umekuja hapa tutakupa bai'a na wewe ndio utakuwa kiongozi wetu.
Amiri ambaye alikuwa Kufa alikuwa ni An-Nu'man ibn Bashir ambaye alikuwa ni sahaba, na yeye ni amiri ambaye yuko chini ya Yazid. Almuhim, ikaja barua ya kwanza, barua ya pili, watu wanaandika barua na majina yao na wanaweka saini zao. Al-Husaini akaona kumbe jambo liko hivyo, kwamba hawa hawajampa bai'a Yazid, kwa maana hawana mtawala na wananiita mimi ndio mtawala wao, ngoja niende. Basi akamtuma mdogo wake Muslim ibn Aqil aende akaangalie, je, ni kweli kweli? Muslim ibn Aqil akaenda. Alipofika kule akakuta mambo kama vile, yani akakuta mambo ndivyo yalivyo, yani wakamuonyesha Muslim ibn Aqil kwamba Hussein ibn Ali atakapokuwa amekuja sisi tutamnusuru na atakuwa mtawala wetu hapa, yani katika maeneo ya Kufa. Muslim ibn Aqil akamwandikia barua kaka yake Al-Hussein ibn Ali. Alivyoiandika ile barua inamwambia kwamba njoo, hali ndivyo ilivyo. Al-Hussein ibn Ali akatoka akaondoka mpaka akafika katika miji ya Kufa. Mara kabla ya kufika Kufa akakutana na jeshi kubwa la Al-Hurr ibn Yazid. Mara akakutana na jeshi kubwa la Saad, Umar ibn Saad. Majeshi yote yanamzuia kwamba asiingie Kufa. Ubaidullah ibn Ziyad yeye alikuwa ni amiri wa Basra. Baadaye Yazid akamfanya kuwa ni amiri wa Kufa. Akamfanya kuwa ni amiri wa Kufa. Alipofika Kufa akawachukua wale wale waliomwandikia barua Husaini, akawafanya kwamba wao ndio maaskari. Jambo la kwanza, ilitokea vita kati ya Muslim na Aqili akiwa na jeshi, ikapambana na jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad. Majeshi mawili haya yakapigana, lakini baadaye Muslim na Aqil jeshi lake alilokuwa nalo likamkimbia. Walikuwa ni watu zaidi ya 30,000 kama zilivyokuja baadhi ya riwayati. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba alikuwa na watu zaidi ya 30,000. Mpaka inafika asubuhi yuko na mtu mmoja, yuko peke yake, hajui pa kwenda, hana pa kwenda. Muslim na Aqil wakamkimbia. Mwishoni Muslim na Aqil akauawa. Na Al-Husaini anafika Kufa, mdogo wake Muslim na Aqil ashauawa. Vile vile anaanza kuwakumbusha watu wa Kufa, maana Ubaidullah ibn Ziyad aliwaahidi, aliwaambia ikiwa mtamnusuru Husaini nitawaua, na ikiwa hamtamnusuru mkiwa katika jeshi langu mimi dhidi ya Husaini nitawapa pesa. Wakakubali, akawapa pesa, akawapa mali, akawapa chakula, wakawa dhidi ya Al-Husain ibn Ali. Wale wanaojiita Mashia ndio wakaungana na jeshi la nani? Ubaidullah ibn Ziyad, wakawa dhidi ya nani? Ya dhidi ya Al-Husain ibn Ali. Sasa hii ni sababu ya kwanza kwamba wamemuita Al-Husain kisha baadaye wakamuua. Bali Al-Husain aliwaambia kwamba baada ya kusimama mbele yao katika vita, aliwaambia niachieni. Baada ya kuwa wamemzuia kuingia Kufa, aliwaita, akawa anawaita kwa majina yao, na haya ameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika yamekuja katika Ansabu al-Ashraf, Ansabu al-Ashraf mujallad wa 3 ukurasa 227, kwamba Hussein alipofika pale akamwambia watu wa Kufa, jamani, nyinyi ndio mmeniita, nyinyi ndio mmeniita ili mimi niwe kiongozi wenu. Akaanza kuwaita ya Shibs ibn Rabi'i, ya Shibs ibn Rabi'i, wewe uliniita, barua yako ninayo. Na la siyama kwamba Al-Husaini alikuwa anawajua, aliwahi kuishi maeneo ya Kufa. Akawaita ya Shibs ibn Rabi'i, ya ibn Abjar, wa ya Qais ibn al-Ash'ath, wa ya Yazid ibn al-Harith, alam taktubu ilayya, nyinyi hamjaniandikia barua kwamba mimi nije, tunda lishaiva, sehemu ishakuwa imeandaliwa, hamjaniita? Watu wakamwambia lam naf'al. Wakazikana zile barua walizokuwa wanamtumia Al-Husaini kwamba aende watamnusuru, wakawa wamezikana zile barua. Kwa hiyo ikawa ni sababu wakawa wamemuua Husaini. Baada ya kuwa wamemkana, akamwambia basi niachieni niende kwa Yazid ibn Muawiya nimpe bai'a, au niachieni nirudi Madina, au Makka nilikotoka, au kama kuna sehemu inapiganwa jihad, watu wamekaa katika ile mipaka wanalinda maadui wasiingie katika mji wa Kiislamu, nipelekeni sehemu ambayo inapiganwa jihadi, sehemu ambayo kuna ribat katika thughur, niende nikalinde mipaka na wale wanaolinda, nitapata yale watakayoyapata, na kile kitakachowapata katika kizuri kitanipata, na kile kitakachowapata katika kibaya kitanipata. Wakamkatalia kata kata, nataka nirudi nyumbani, hawataki. Niacheni niende kwa Yazid nimpe bai'a, hawataki. Tena akamwita Yazid ni ibn ammi, niacheni niende kwa ibn ammi. Fa Allahu yadi ala yadihi, niacheni niende kwa ibn ammi wangu, mtoto wa ammi yangu, niweke mkono wangu juu ya mkono wake nimpe bai'a. Wakamkatalia. Niachieni basi niende katika maeneo ya jihadi, wakamkatalia, hawataki aondoke. Nini wanataka? Wakawa wamemuua. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wakamuua mashia wa Iraqi wa Kufa, wakamuua Al-Husayn ibn Ali. Na zama hizo, ndugu Muislamu, hakuna kitu kinaitwa Shia katika wajihi wa ardhi. Hamna mtu anaitwa Shia. Mashia wanapatikana Kufa. Hawa mashia wanapatikana Irani, wanaopatikana Madina, wanaopatikana Tanzania, Lebanon na maeneo mbalimbali ambao kuna mashia. Hawa wote wamekuja kuingia katika ushia kupitia ulinganizi na dawa ya hawa mashia wa Kufa. Kwa hiyo yale walioyafanya mashia wa Kufa, pia hawa ambao wameingia baadaye wanahusika katika hayo. Kwa hiyo mashia katika kila zama ndio ambao wamemuua Al-Husaini ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini pia tumtazame Al-Husaini mwenyewe. Tumtazame Al-Husaini mwenyewe anasemaje kuhusiana pale alipokuwa amefika, pale alipokuwa anawahutubia watu wa Kufa. Alisemaje? Aliwaambiaje baada ya kumzuia? Baada ya kumzuia akawaombea dua, baada ya kumzuia aondoke, alimwambia niachieni niende kwa Yazidi, wakakataa. Niachieni nirudi nilikotoka, wakakataa. Niachieni basi niende hata kwenye jihadi, wakakataa. Akaikabidi aombe dua, akasema Allahumma, ewe Mola wangu, immatta'tahum ila hin, ikiwa hawa watu hawa wanaojiita kama ni mashia, kama wanatunusuru sisi ahlul baiti, wakati ni waongo, ikiwa utawastarehesha kwa muda maalum, fafarriquhum farqa, wagawanye ewe Allah, wagawanye, waj'alhum taraiqa qidada, wajalie wawe ni makundi mbalimbali. Wala tarda alwulata anhum abada, na wala usiwaridhishe kwa watawala abadan ya Allah. Fa innahum, hakika hawa watu ya Allah, da'auna, wametuita sisi ahlul baiti, liyansuruna, ili wapate kutunusuru na kutupa utawala. Thumma ghadaru alaina faqataluna, kisha wakawa wametufanyia khiana, wakatufanyia ghadri na wakawa wametuua. Hapa haya ni maneno ya Al-Irshad lil-Mufid, ni kitabu Al-Irshad lil-Mufid, ambaye ni mwanachuoni wa Kishia, katika ukurasa wa 241 anahitaja hii riwaya kwamba hawa ambao walimuita Hussein kwamba wamnusuru ndio hao hao waliomuua, na waliomuita Hussein walikuwa ni Mashia, na zama hizo hakuna Shia yoyote duniani isipokuwa katika maeneo ya Kufa. Kwa hiyo yoyote aliyeridhia kuwa Shia alikuwa anaridhia yale ambayo waliyafanya Mashia waliomuua Hussein. Lakini si hivyo tu, anataja As-Sayyid Muhsin Al-Amin Imamu Shia. As-Sayyid Muhsin Al-Amin Imamu Shia, huyu ni imamu miongoni mwa maimamu wa Shia, anasema baya al-Husayn min ahli al-Iraq, walimpa bai'a Husaini katika watu wa Iraqi, yani watu ambao walimpa bai'a Husaini katika watu wa Iraqi ni 20,000, ni watu 20,000 ndio ambao walimpa bai'a Husaini. Ghadaru bihi wa kharaju alayhi, watu hawa walimfanyia khiana, walimbadilikia, walimfanyia ghadr, walimbadilikia Husaini, wakawa dhidi yake. Anasema na wakawa wametoka chini ya utiifu wake. Wa bai'atuhu fi a'naqihim, hali ya kuwa bai'a yao zile ule utiifu ambao walimpa Husaini Uko kwenye shingo zao. Lakini si hivyo tu, wakataluhu, wakawa wamemuua Hussein. Hapa katika huyu Asayid Muhammad Muhsin Al-Amin katika kitabu chake ambacho ni Ayanu Shia Al-Qismu Al-Awwal ukurasa wa 34 anaelezea kwamba hawa mashia ndio ambao waliomuua Al-Hussein. Pia Al-Imam Ali ibn Al-Hussein Zain al-Abidina, huyu Ali Al-Hussein Zain al-Abidina ambaye ni mtoto wa Hussein ibn Ali, anawaambia watu wa Kufa baada ya kuwa wamemuua Hussein, baada ya kuwa vita ishaisha, washamuua Hussein, yule Ubaidullah ibn Ziyad akaweka katika nyumba fulani. Sasa watu wa Kufa wakaja wanalialia, wakaja wanalia wanawake, wanalia wanaume, hao hao ndio wamemuua, wanaanza kulia. Akasema hal ta'lamuna annakum, Ali ibn Hussein Zain al-Abidin anasema, anawaambia mashia wa Kufa, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuh, hivi ninyi watu wa Kufa mnatambua kwamba ninyi ndio ambao mmemwandikia baba barua, zile barua zaidi ya 500, mkamwandikia barua kwamba aje mumfanye mtawala wenu, kisha mkamfanyia hadaa, mkamfanyia khiana. Wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda wal mithaqa, na mmempa katika nafsi zenu ahadi na mkampa mithaq, mkampa mikataba mizito. Thumma qataltumuhu, kisha nyinyi mkapambana naye mkawa mmemuua. Hivi hili mnalitambua nyinyi ya ahli al-Kufa? Mnalifahamu hilo kama mlifanya kumfanyia Husaini? Wa khadhaltumuhu, mmemuita mkawa mmemfanyia khidhani, mmejifananiza naye mkakosa kumnusuru, mmemuita mumnusuru mkakataa kumnusuru. Ya ahli al-Kufa, anasema Al-Husayn ibn Ali, anasema bi ayi ainin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa jicho gani ambalo mtamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa jicho hilo ni jicho lipi ambalo mtamtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wa huwa yaqulu lakum, hali yakuwa anawaambia qataltum itrati wantahaktum hurmati, nyinyi watu wa Kufa mmeua familia yangu na mmeuchangua na mmeuharibu na mmeupasua utukufu wangu. Hamjauheshimu utukufu wangu, hamjauheshimu utukufu wangu, mmeuharibu utukufu wangu, mmeuchafua utukufu wangu nyinyi watu wa Kufa. Falastu min ummati, nyinyi watu wa Kufa si katika umma wangu. Jicho gani mtamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama? Jicho gani? Hii riwaya imetajwa katika kitabu cha Shia kinaitwa Al-Ihtijaj, mjallad wa pili, ukurasa wa 32. Sasa hizi ni riwayati ambazo zinapatikana zinabainisha kwa wazi kwamba Mashia ndio ambao walimuua Al-Husaini, na tunasema hivyo kwa sababu Mashia walikuwa hawapatikani duniani isipokuwa katika eneo la Kufa, ndiko walikuwa wanapatikana Mashia. Sasa leo hii Mashia mnaanza kupiga kelele, mnasahau kwamba nyinyi ndio mlimuua Hussein. Wale waliowatangulia katika ushia ndio waliomuua Hussein, na nyinyi mnakuja mnaingia katika ushia, mnaacha manhaji sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, tumwangalie pia Fatima Sughra. Waqalat Fatima Sughra alayha salam fi khutbati laha fi ahli al-Kufa. Fatima anasema katika hotuba yake akiwaambia ahli al-Kufa, watu wa Kufa, anawaambia ya ahli al-Kufa, enyi watu wa Kufa. Hapo ni baada ya kumuua Hussein, ni muda kidogo baada ya kumuua Hussein. Ya ahli al-Kufa, enyi watu wa Kufa. Ya ahli al-ghadr wal-makr wal-khuyala, enyi watu wa khiana, watu wa vitimbi, watu wa viburi. Inna ahlul baiti ibtalana Allahu bikum, sisi watu wa ahlul baiti, sisi watu wa nyumba ya Mtume, Allah ametupa mtihani kwa nyinyi. Mmejifanya mnatupenda na sisi tukaghurika na nyinyi. Allah akatupa mtihani kwa sababu nyinyi mnatangaza kwamba mnatupenda na sisi tukaona kwamba mnatupenda. Allah akatupa mtihani kupitia nyinyi. Wabtalakum bina, na Allah Akawa amekupeni mtihani kwetu sisi, kwa sababu mnatudanganya, mnadai kwamba mnatupenda, kwamba nyie ni mashia mnatunusuru, kumbe hamna kitu. Faja'ala bala'ana hasanan, lakini sisi Allah amejalia balaa letu na mitihani yetu kama ni mzuri, kwa sababu sisi tunadhani kwamba mnatupenda, kumbe nyie hamtupendi. Sisi tunachukulia maneno yenu ya wazi, kumbe nyie mna uongo. Kwa hiyo sisi balaa letu ni zuri, kwa sababu Allah atatulipa thawabu na atatuingiza peponi insha Allah. Lakini nyinyi balaa lenu ni baya. Fakaffartumuna, nyinyi mmetukufurisha, mkamkufurisha al-Husayn na kabla yake mmemkufurisha al-Hasan. Wakadhabtumuna, na mmetukadhibisha sisi, mmetukataa na kutukana, mmetuandikia barua kwamba mtatunusuru, kumbe hamtatunusuru, mpaka mmemuua baba yetu na mmewaua ndugu zake. Lakini si hivyo tu, waraaitum qitalana halalan, nyinyi mashia wa Kufa mmeona kwamba kutuua sisi ni jambo la halali, mmehalalisha kuua Ahlul Bait, nyinyi watu wa Kufa ambao nyinyi ndio mashia, na wakati huo hakuna Shia isipokuwa sehemu ya Kufa, sehemu ya Iraq. Hao mashia wetu hawa wa Tanzania, mashia walioko Irani, mashia walioko wapi huko, zama hizo hawapo. Wameingia katika ushia kupitia sira na mwenendo wa hawa mashia wa Kufa. Kwa hiyo wao walipoona kwamba ushia unaenda hivi, wakawa wamefuata. Kwa hiyo kila ambaye ni Shia ameridhia kuuawa Hussein, ameridhia yale ambayo mashia wa mwanzo waliyafanya dhidi ya Hussein. Na mashia wa mwanzo waliona kwamba kumuua Hussein ni halali. Lakini si hivyo tu, wa amwalana nahban, na mkazihalalisha mali zetu, mkaanza kuziiba, mmetuibia. Kama qataltum jaddana bil amsi, kama mlivyomuua babu yetu jana, yani al-Husayn, mmemuua jana Husayn. Wasuyufukum, na mapanga yenu nyinyi watu wa Kufa, nyinyi mashia, takturu min dimaina, panga zenu mpaka sasa bado zinachuruzika damu zetu, hazijakauka. Husayn mmemuua jana na mmewaua wengi katika watoto wa Husayn na wengi katika watoto wa Ali ibn Abi Talib, mmewaua, bado damu zenu zinachuruzika, bado panga zenu zinachuruzika damu, hazijakauka. Walimau wasuyufukum taqturu min dimaina ahla albayt, na panga zenu bado zinachuruzika damu sisi ahlul bait, damu za ahlul bait. Tabban lakum, kuangamia ni kwenu. Fantadhiru al-la'nata wal adhab, subirieni laana ya Allah enyi watu wa Kufa, na subirieni adhabu. Tabban lakum ya ahla al-Kufa, kuangamia ni kwenu enyi watu wa Kufa. Kam qara'tum li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi qablakum, ni mara ngapi mmesoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla yake, kabla yenu, maneno ambayo ya Mtume yaliyosema kwamba lazima tuheshimu Ahlul Bait. Mmesoma maneno ya mangapi? Ni maneno mengi mengi mno, maneno chungu mzima yanasema kwamba tuheshimu Ahlul Bait. Na nyinyi mashia mnadai kwamba tuheshimu Ahlul Bait, lakini bado vitendo vyenu vinaenda kinyume na maneno yenu. Maneno tuwanusuru na tuwahifadhi Ahlul Bait, vitendo vyenu vinaonyesha kwamba tuwaue Ahlul Bait. Kwa nini mashia mnawaua Ahlul Bait? Kwa nini? Kwa nini yale mnayosema sivyo mnavyofanya? Na kwa nini vitendo vyenu vinaenda kinyume na maneno yenu enyi mashia? Fantadhiru al-la'na wal adhab, fantadhiru al-la'nata wal adhab, subirieni laana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khada'tum, anasema thumma ghadartum, kisha baadaye nyinyi mkawa mmemfanyia ghadri, mkamfanyia khiana. Thumma ghadartum bi akhihi, kisha mkawa mmemfanyia ghadri, mkamfanyia khiana ndugu yake Ali ibn Abi Talib, mkamfanyia khiana ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib. Mashia wa Kufa mlimsumbua sana Ali sana, historia iko wazi. Ali alikuwa akiwaambia mashia afanyia mashia wa Kufa fanyeni kadha, nyinyi mnafanya vingine. Ni mara ngapi riwaya nyingi ambazo zimekuja katika Nahj al-Balagha Ali ibn Abi Talib akiwalaumu watu wa Kufa, ni mara ngapi? Tayib, Lakini pia mkamfanyia khiana wa jaddi, ambaye huyu Al-Hasan Ali ni jadi wangu, ambaye ni babu yangu, wa banihi tayyibin, na watoto wake ambao ni wazuri, ambaye ni Al-Hasan ibn Ali na wengineo. Mmemfanyia khiana Muslim ibn Aqil, mkamuua. Al-Hasan ibn Ali mlimpiga Sinan al-Ju'fi, alimpiga mshale. Lakini si hivyo tu, na Al-Husaini mmemuua. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Fatima Sughra akielezea kuhusiana na watu wa Kufa namna ambavyo walivyomuua Al-Hasan Al-Husain ibn Ali. Anasema Abdul Qahir al-Baghdadi, Abdul Qahir ibn Tahir al-Baghdadi Shafi'i, huyu ni mwanachuoni wa Shafi'i rahimahullah. Anasema kwenye kitabu chake Al-Farq baina al-Firaq, Al-Farq baina al-Firaq, anasema Rawafidhul Kufa, Mashia wa Kufa, mausufuna bilghadri walbukhl, wanasifika kwa kufanya khiana na ubahili, yani wao wanasifika na khiana na ubahili. Waqad sara almathalu bihim, na mifano imepigwa kwa wao misamiati, kwamba mtu anapokuwa amefanya ubahili watu wanasema kwamba mtu huyu aghdaru min Kufa, kwamba huyu ni bahili, anafanya khiana kuliko watu wa Kufa, akiwa amefanya khiana, akiwa amefanya ubahili wanasema mtu huyu ana ubahili kama watu wa Kufa. Hii ndiyo mifano ambayo inatolewa kuhusiana na watu wa Kufa, kuonekana kwamba wao hii sifa ya ghadr, sifa ya kufanya khiana, sifa ya kufanya makri, sifa ya kufanya ubahili ni jambo lao, mpaka watu wakitaka nani bahili wanasema watu wa Kufa. Mtu akifanya ubahili wanasema wewe unataka kuwa bahili kama watu wa Kufa, wewe unataka kuwa mtu wa khiana kama watu wa Kufa. Anasema Abdul Qahiri al-Baghdadi, anasema wal mashhuru min ghadrihim thalath umuri, na mambo ambayo ni mashuhuri juu ya khiana yao ni mambo matatu, na haya mambo matatu wamewafanyia khiana ahlu baiti Rasulillah. Khiana zao tatu hizi ambazo ni mashuhuri walizowafanyia ahlu bait mashia. Ziangalie khiana tatu ambazo hawa watu wa Kufa waliowafanyia familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khiana tatu. Khiana ya kwanza ambayo mashia wa Kufa, na tukisema mashia wa Kufa wanaingia mashia wote wa dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu zamani hakukuwa na ushia isipokuwa ndani ya Kufa peke yake. Wale walioingia katika ushia wameingia kuwafuata wale ambao walitangulia katika ushia. Yale waliyofanya wale mashia wa mwanzo wao waliaridhia na wakaingia katika ushia kwa lengo la kuyafuata yale waliyofanya. Sisi Waislamu tunawafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo masahaba waliyafanya kuyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunayafanya haya na tunayaridhia. Yale yaliyopata masahaba na sisi Waislamu ndio yanatupata. Na vile vile mashia, yale ambao waliyafanya mashia wa mwanzo na ndio hayo hayo ambayo wanayafanya mashia wa sasa hivi, kwa sababu wao wameridhia dini ya ushia. Ghadri ya kwanza, khiana ya kwanza iliyofanya mashia, maqtal Ali radhiyallahu anhu. Anasema kwamba baada maqtal Ali radhiyallahu anhu, baada ya kufa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, baya al-Hasan, watu wa Kufa walimpa bai'a Hasan ambaye ni mtoto wa Ali, wakampa bai'a, wakampa mkono wa utiifu kama yeye ndio mtawala wao. Baada ya kumpa bai'a na kumpa mkono wa utiifu, baadaye ghadaru bihi fi sabati al-madaini, walimfanyia ghadri akiwa katika mipaka ya sabati al-madain, wanaelekea kwenye vita na Muawiya. Ameunda jeshi, wanaenda kupigana, wamefika katika sabatu al-madain, huko mipaka ya Madain, katika maeneo ya Madain, mara ikatokea vurugu, wakasema Muhammad ibn Ash'ath ameuawa. Muhammad ibn Ash'ath akauawa, nani kamuua? Kuja kuangalia watu wakaanza kuchafuana, wakaanza kupigana, wakaanza kuibiana. Mara Al-Hasan ibn Ali akaja akanyang'anywa, akaporwa nani hema lake, ikaporwa nani Ikaporwa hema lake, msala wake alikuwa anasaliwa nao ukaporwa. Akatokea mtu mmoja anaitwa Sinan al-Ju'fi akampiga mshale. La ilaha illallah, huyu mtu ni kiongozi katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani Al-Hasan ibn Ali akaona yasiwe makubwa, ikabidi aende ampe bai'a Muawiya, na ikawa sasa mambo yameishia hapo, ikawa vita kati yake na Muawiya imeisha. Akaona hawa watu hawa ambao wanadai kwamba ni Mashia wataninusuru si watu wazuri. Akaandika mkataba na Muawiya, akashika ule utawala wake akauachia, akampa Muawiya, kisha yeye akawa ameondoka zake, akaelekea wapi? Akaelekea Madina, akaishi Madina, na akampa usia Hussein, akamwambia usirudi Kufa, ipo siku hawa watu wa Kufa watakuita lakini watakuua. Lakini Hussein aliusahau huu usia. Kwa hiyo hii ghadri ya kwanza, khiana ya kwanza walimfanyia Al-Hasan ibn Ali. Khiana ya pili wamemfanyia Al-Husayn ibn Ali. Anasema al-amru thani, jambo la pili katika khiana waliofanyia Ahlul Bait ambao ni mashuhuri katika khiana yao, anasema hivi: katabu al-Husaina, walimwandikia barua Husaini, wada'uhu ila al-Kufa liyansuruhu, wakamuita aje Kufa wamnusuru, wamfanye kuwa ni mtawala, wamnusuru kwa nani? Ala Yazida, wamnusuru kwa Yazid. Faghtara bihim, akaghurika nao. Wa kharaja ilayhim, akawaendea. Falamma balagha Karbala, alipofika sehemu ya Karbala, ghadaru bihi, walimuua. Wasaru ma Ubaidillah yadan wahida, na wakawa na Ubaidullah ibn Ziyad mkono mmoja, wakawa na Ubaidullah ibn Ziyad mkono huu mmoja. Hatta kutila al-Husaini, mpaka akawa ameuawa Husaini. Wa aktharu ashiratihi bi Karbala, hali ya kuwa watu wengi katika familia yake wako Karbala. Yani Husaini ameuawa, wake zake na watoto wake, hali ya kuwa wanamuona anauawa al-Husaini radhiyallahu anhu. Hii ni khiana